Yesu makofi mazuri. Hallelujah. May you have a seat in the presence of the Most High God. Jamani, haiwi haiwi sasa yafanya nini? Yafanya nini? Haiwi haiwi sasa yafanya nini? Yawa. Amen. Nataka kushukuru Bwana kwa sababu ya wakati ambao ameweza kutubariki siku ya leo, ambayo ni revival ya kipekee katika maisha yetu. I want to tell you ya kwamba your life will never be the same again. Sijui kama kichwa chako kimebeba uchawi, lakini maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Hallelujah. Inasema kwamba na anayempokea nabii amepata zawadi ya kinabii. Sikia, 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 sikia. Biblia inasema kwamba na katika mkono wa Wamidiani. Nasemaje? Katika mikono ya Wamidiani ilisababisha nabii asimame, ndio wana Israeli watolewe katika ile mikono. Hakuna pahali unatoka katika jina la Yesu. Nasema kuna pahali unatoka katika jina la Yesu. Hata kama walisema wakasema, walisema ni sawa, ilikuwa ni enzi zao, lakini enzi zetu kuna pahali unatoka katika jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri. Kama mtu anaelewa Kenya amekuja kupokea. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua mchawi anaweza lipa ticket atoke hapa kwende Kitui kuangamiza maisha yako, lakini kumbe naye Mungu anaweza lipa ticket atoe nabii Burundi amlete Kenya, maisha yako ikaokolewe. Haujanielewa? Wanavyoweza safiri kuharibu maisha yako, ndivyo Mungu anaweza safiri kuokoa maisha yako. Kwa hivyo wanavyokupangia Mungu kuna vile anavyopanga. Nasema walipata wakati wa kupanga, lakini nalo mbingu limepata wakati wa kupanga. Haleluya, haleluya. Jamani, unakwenda kuona miujiza ya Mungu. Unakwenda kuona miujiza ya Jehova. Najua kuna vitu mingi ambavyo umesikia kwa manabii, au umesikia kwa watumishi, au umesikia kwa mapasta, lakini there is a specific something that God has released in this altar. Nasema kuna kitu Mungu amekiachilia cha kipekee katika maisha ya mtu ambaye ameingia mahali hapa. Haujanielewa? Nasema maisha yako Yesu ameyatumania katika jina la Yesu. Haujanielewa? Nasema kuna umbali Mungu aweza kukutoa, kuna umbali Mungu aweza kukupeleka. Makoto paluka ya dosa tukatarabana. Nasema kuna pahali Mungu anakutoa wewe, haijalishi walinena yapi juu yako, lakini unatoka katika jina la Yesu. Mungu ametumana. Mungu ametumana. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone. Walisifu mama, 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 mama. Yo, Baba wa mbinguni, yo, nyosha mkono wako, watu waone, walisifu jina lako. Kuna vitu Mungu anatenda watakuja kushuhudia. Nasema hey, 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 hey. Haujanielewa? Katika mwezi wa 8, nasema mwezi wa 8 tarehe 11 kuna vitu watakuwa, kuna vitu Mungu anatenda katika maisha yako. Nyosha mkono wako, watu waone, walisifu jina lako. Sema Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone, walisifu jina lako.
Jinsi ilivyo. I say Mungu akinyosha mkono wake, hata wasiotaka wataona na hata wasioona watasikia. Nasema hata wasio na macho watasikia. Haujanielewa. Mungu sema mwenzako, mwambie nione leo na unione baada ya mkutano huu. Mama, mama, mama. Yesu ni Bwana. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Jamani, hebu tukae chini dakika moja tu. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana liinuliwe. Nataka kuchukua fursa hii kuweza kuwashukuru nyinyi ambao wameweza kupatikana katika mkutano huu wa revival. And I want to say this, ya kwamba kwa kweli sioni kama tutaweza kupata pahali pa kuweka watu iendapo kesho tutaendelea. Tutakuwa na watu wengi sana hapa. Because if this one it can be day one na tuko namna hii, then God is going to do something new. And I know haujakuja leo tu, hata kesho utakuja. Wangapi wamesikia? Ni mkutano wa kipekee, ni mkutano wa neema, mkutano wa upako. Amen. Na utakuja na wale Mungu ameandaa. Kwa hivyo kama umekuja hapa uko kwenye peji ya Mungu. Na wewe ni candidate wa baraka. Hallelujah. Hata Maisana alikuwa ananiambia leo sitaweza kupatikana, nitakuwa na kipindi kwenye radio na ninamwona hapa, maana uko candidate wa wabarikiwa. Amen. Kwa hivyo I'm very happy. Sitaki ku waste time ama kutumia wakati mrefu kwa sababu muna expect. Amen. Mnatarajia hii sauti ya Mzigura mmekuwa mkisikia sana. Kwa hivyo leo nataka mkaweze kusikia sauti nyingine na upako mwingine. Amen. Kwa hivyo niko na mchungaji ambaye ni mtumishi wa Mungu. Nimeweza kujuana na yeye, that is 2017 when I was wakati nilipokuwa napiga mistari ya kutafuta ule binti wamekaiti pamoja naye, nikakutana nikitupa mistari ya kumuingiza box. Hallelujah. So tukajuana na mchungaji mahali pale, ndipo nilikuwa nimeenda pale kupiga huduma, and I really thank God kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Amen. Na tuliweza kupatana na tukaweza kufurahia pamoja na tukasonga mbele pamoja. Amen. Na kufika 2019, kwa hivyo wakati nilipokuwa nimeenda Burundi, nilikuwa nimeenda kwake. And I tell you, the man of God has got God in him. Mtumishi wa Mungu amebeba Mungu ndani yake. Amen. Na hakika mtumishi wa Mungu tunakukaribisha nchini Kenya. Yaani hapa ni nyumbani. Kwa hivyo umebarikiwa na uko katika mikono ambayo imebarikiwa. We love you and we honor you. Amen. So ningependa bila kuweza kupoteza wakati, pale niko na kijana yangu ambaye Mungu amemneemisha, atakwenda kutusaidia katika kutafsiri ndio tukaweze kusikia ujumbe kutoka katika mtumishi wa Bwana, kutoka kwake Mwenyezi Muumba. Amen. Na tutaweza kubarikiwa. Kwa hivyo ningelipenda tukaweze kusimama katika miguu yetu. Huyu mtumishi wa Mungu, hakika safari imeandaliwa, ikaandaliwa, ikaandaliwa, lakini finally imeweza kuingia. Ndugu yangu, ubarikiwe. Nakwambia ukweli kwamba ubarikiwe, na tutapiga kazi kwa uwezo wake Roho Mtakatifu. Nimeziona gharama mingi sana ndani yako za kumtukuza Bwana Yesu, na Ya kwamba tu hapa umengojea mtoto, kuna mtu hapa amengojea kazi, kuna mtu hapa amengoja, anataka kuinuka zaidi kiroho, kuna mtu anataka kumpokea Yesu, kuna mtu anataka kujua ukweli. Mtumishi wa Mungu, jamani, with all respect, nataka nikaweze tunapomkaribisha mtumishi wa Bwana Prophet Nuru all the way from Burundi, nabii wa Mungu, mtumishi wa Bwana, karibu sana baba, karibu sana.
Ndagushimiye unyemereye kuba hano,
Mungu ninakushukuru, umeniruhusu kuwa mahali hapa.
izina ryawe nirishimwe.
Jina lako litukuzwe.
Ndasenga igicaniro
Na tena madhabahu hii
kugira ngo ugikorere ibyo wagambiriye.
ndiposa uweze kutimiza kusudi zako.
Ndasengera ikoraniro,
Basi nimeweza kuombea mkutano huu,
ubwiza bw'Imana buritwikira.
basi uzuri wa Mungu uweze kufunika mahali.
Ndirukanye ikintu cyose
Ninakemea kila kinyume chako katika jina la Yesu.
kitavugira Imana. Ndasabye umuriro wa Mpwemu Yera kugira ngo ube muri iri koraniro, twese duhezagirirwe hamwe.
Ninaomba moto wa Roho Mtakatifu uweze kuwa katika mkutano huu, sote tuweze kubarikiwa kwa pamoja.
Urakoze Mwana, urakoze Mwana.
Asante Mungu wangu, asante mfalme wangu.
Kuva mpaniye kuri iki gicaniro,
Mimi mara ya kwanza kuwa mahali hapa katika madhabahu haya, nimeomba kwa yule aliyeingia mahali hapa aweze kupokea maisha, aweze kupokea kilichopotea katika jina la Yesu Kristo.
ndasenze umuntu winjiye hano yakira ubuzima, yakira icyo abuze mu izina rya Yesu. Ndasengera umuntu wese tuzobana muri iki gikorane, ubuzima bwe buze buhinduke.
Nimeombea yeyote mtu, tutakuwa pamoja mahali hapa katika mkutano huu, maisha yake ikuje kubadilika.
Ndasengera iki kirere, imbaraga z'Imana zirigaragaremo, Mpwemu y'Imana atunganye iki kirere
Nimeombea anga hili, nguvu za Mungu ziweze kudhihirika. Roho Mtakatifu wa Mungu aweze kurekebisha anga hii,
kugira ngo icyo twifuza
ndiposa kile tunatamani na kile unakihitaji kupitia sisi kiweze kutimia katika jina lako.
n'icyo ushaka kuri twe kibe mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami kubanye natwe mu izina rya Yesu, amen.
Asante mfalme wangu kwa ajili ya kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Ushobora kwicara.
Heshima ni ya kwako Bwana.
Ndashima Imana
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mimi kuwepo mahali hapa.
kuba ndi hano. Imana ihabwa icyubahiro.
Mungu apewe sifa na utukufu.
Ndagira ngo
Nilikuwa natamani katika muda huu
muri uyu mwanya nakira abantu badukurikiranye
niweze kuwapokea kwa wale wanaotufuatilia katika group tofauti kutoka Bujumbura, Rwanda nchini na hapa nchini Kenya.
ku mbuga zitandukanye, Bujumbura, Rwanda na hano muri Kenya. Abariko baradukurikirana ku itorero rya Enihakore Center Church
Kwa wale wanatufuatilia kwa Endecott Church wapo Bujumbura, Mungu akawabariki.
bari Bujumbura, Imana ibahezagire. Murakoze cyane.
Asanteni sana.
Ndabasaba ibi byuma mube muretse kubivuza,
Basi ninawaombeni fundi mitambo, vyombo kidogo vitulie kidogo,
ndabibwire.
mimi niweze kuambia.
Nitwa Nuru Niyonkuru,
Naitwa Nuru, basi ndiyo Nuru.
ndi umugabo,
Mimi ni baba,
ndubatse,
pia nimejenga,
mfise abana bane
nimebarikiwa na watoto wanne na mke mmoja.
n'umudamu umwe. Nyoboye ishengero
Basi mimi ni kiongozi wa kanisa
yitwa Enihakore Center Church
Enihakore Center Church.
Bujumbura,
Basi napatikana Bujumbura,
mu Burundi hose
basi nchini kote Burundi.
dufisemo amashengero
Basi tunazo kanisa hizo
n'ahandi Imana itwerekeza.
na sehemu zingine ambapo Mungu anatuongoza.
Ndashimiye Prophet Sam Ruzindura
Basi namshukuru sana Prophet Sam Nzigura,
yubasha amavuta yiwe,
basi ameheshimu upako wa mafuta yake,
Kuba yangiriye icyizere cyo kuba hano.
Basi kuniona mimi ni kuniwekea favor ama wema wa kunipa kibali cha kuwepo mahali hapa.
Ndashimye madame we,
Basi namshukuru mkewe pia, Mungu akaweze kuwabariki.
Imana ibahezagire. Ndashimiye ishengero ryose
Na tena nashukuru kanisa lote nzima
wamwemeye kuza imbere kubana natwe muri uyu.
ya kwamba mmeturuhusu na mmekubali kuja kushirikiana nasi.
Ndashimiye ko mwatwakiriye,
Tena kwa mara nyingine nashukuru kwa ajili ya maandalizi ama upokezi jinsi mmetupokea.
Imana ibahezagire.
Mungu akaweze kuwabariki.
Munyemerere tuganire.
Basi mkaniruhusu tuweze kusemezana.
Uyu munsi turaganira, nzotangura kwigisha ejo.
Siku ya leo tutasemezana, tutaanza kufundisha kesho.
Ndagira ngo nsabe mwegerane,
Nilikuwa na ombi la kutaka kuomba msogeane kidogo.
intebe ubona iri imbere yawe
Kiti ambacho nakiona kiko wazi mbele yako, basi songa mbele uweze kuketi katika kiti hicho, ndipo tuweze kuangalizana vizuri.
uyicareho kugira ngo turebane. Ndagufitiye amakuru
Mimi nazo habari kwako katika nyakati hizi.
muri iyi minsi. Muranyegera karibu mama kule kule nyuma, naona watu wana
Naomba.
nasikia na Kiswahili kina kidogo kidogo kitakuja tena.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Imana yanyemereye kuza muri iki gihugu,
Mungu ameniruhusu kukuwepo ndani ya nchi hii.
itanyemerera sinari kuza.
Asingeniruhusu wala kunikubalia nisingefika hapa.
Kandi kugira umugisha wo kubana nanjye
Na tena ninyi kuwa na baraka ya kuwa pamoja nami ni kwa baraka kutoka kwa Mungu.
ni umugisha w'Imana. Ubuzima bwabo twagiye duhura
Basi maisha ya watu wengi niliyoenda nikikutana na wao, maisha ya wengi watu ilibadilika.
bwarahindutse. Nawe ndakubwira,
Nawe tena ninakwambia maisha yako itabadilika.
ubuzima bwawe burahinduka, ubuzima bwawe burahinduka.
Maisha yako itabadilika.
Urasabwa iki?
Unatakikana nini?
Kwizera.
Kuomba.
Urasabwa kwizera.
Unatakikana uamini peke yake.
Ndiyo, reka dusome ijambo ry'Imana basize kuri iyi teme y'iki gikorane,
Acha tukalisome neno la Mungu. Basi walioweka katika plani hii ya mkutano huu katika kitabu cha Kutoka
igitabo cyo Kuvayo igice cy'icenda, igice cy'icenda,
basi sura ya 9
duhereye ku murongo wa mbere.
tuanzie mstari wake wa kwanza.
Aravuze ngo Uhoraho araheza abwira Mose ati: jya kwa Farawo mubarire uti Uhoraho Imana y'Abaheburayo igize ngo reka abantu biwe bagende bagusabe.
Kwa wale wenye Biblia ya Kiswahili mtatusaidia.
Sijui kama sinzi ko hari umuntu wafise Biblia ya Kiswahili ngo amutize
Acha pastor akatusaidie kidogo.
au kama ina Kiswahili ndio naweza kusema sawa. Ndio.
Yes, hallelujah. Yes, yes, hallelujah. Hallelujah. That is Zaburi
Kitabu cha Kutoka.
wa Kutoka. Exodus.
Yes, that's
Exodus 9.
9 9 1.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao umwambie Bwana Mungu wa Waebrania yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie.
Amen.
Kwani ukikataa kuwapa ruhusa waende na kuzidi kuwazuia, tazama, mkono wa Bwana u juu ya wanyama wako wa mifugo walioko kondeni, juu ya farasi na juu ya punda na juu ya ngamia na juu ya ng'ombe na juu ya kondoo, kutakuwa na tauni nzito sana.
Hata ukimalizia hapo.
Asante.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakenya, haleluya.
Hallelujah.
Pandisha mikono tuone basi.
Punga mkono tuweze kuona.
Okay. Rero ndi Umugabo uciriritse cyane,
Kwa hivyo Mimi ni mtu wa kiwango cha chini.
nubaha Imana yo mu ijuru.
Ninamheshimu Mungu wa mbinguni peke yake.
Sinkunda kuvuga cyane,
Sipendi kuongea sana.
nganira n'abantu bizera.
Napenda kusemezana na watu wenye imani.
Imana ngiye kubabwira,
Mungu huyu naenda kuwatangazia.
sindi umushyitsi kuri yo,
Mimi sio mgeni kwa huyu Mungu.
tubanye imyaka
Tumekawia kwa miaka na huyu Mungu.
kugira ngo uze iyi minsi uzogira icyo nkuraho,
Ndiposa siku zako hizi ambazo tumepatiana mimi na wewe uweze kuondoa kitu cha thamani kutoka kwangu.
birasaba ko wizera.
Inakubidi wewe uinue imani ndani yako.
Okay?
Kweli?
Bibiliya iravuze ngo
Biblia hapa imesema
Imana ibwira Mose,
Mungu akamwambia Musa,
genda umbwirire Farawo,
ondoka ukamwambie Farao.
genda umbwirire Farawo,
Ondoka uende ukamwambie Farao.
genda umbwirire Farawo.
Ondoka uende ukamwambie Farao.
Imana iramubwira ngo umubwire ngo
Mungu akamtuma na kumwambia, enda ukamwambie watu hao ambao uko nao, hata
abo bantu ufise, abo bantu ufise imyaka 340,
hao watu ambao umekawia nao katika miaka 30 na 40,
wibuke ko atari abawe, si abawe, sio wako,
sio watu wako.
abo bantu si abawe.
Watu hao si watu wako.
Umubwire ngo urasabwa kubarekura, kandi nutabyemera, ndiko ndakoresha amajambo, noneho ndakoresha ibikorwa.
Ukamwambie unatakikana waachilie. Na tena usipokubali hayo, mimi natumia maneno haya na tena natumia matendo.
Nubyanga kubikora, ndakoresha ibikorwa.
Utakapokataa kuyafanya, nitatumia matendo.
Ndashimira Imana y'amaboko twizeye.
Namshukuru Mungu mwenye uwezo tunayemwamini.
Ndagira mbwire umuntu wicaye muri iri koraniro, iyi Mana iba aha hantu mu ijuru ni Imana y'amaboko, ni Imana ihagurutse ikora,
Nataka nikwambie Mungu aliyeketi katika mkutano huu, huyu Mungu anayepatikana hapa ni Mungu mwenye uwezo mwenye ni Mungu anasimamisha na kutenda,
ni Imana itagira ikintu na kimwe inanirwa,
ni Mungu asiyekosa kitu cha kufanya,
ni Imana byose birayumvira.
ni Mungu kila kitu kinatii kwake.
Iramubwira ngo ihute ubabwire.
Akamwambia kwa haraka, enda ukamwambie.
Araheza abwira Mose
Tena baada ya hapo akamwambia Musa,
ati jya kwa Farawo umubarire uti
ondoka enda kwa Farao na ukamwambie,
Uhoraho Imana y'Abaheburayo igize ngo reka abantu biwe.
basi Mungu wa Hebrania amesema hivi, achilia watu wake.
Bariza umuntu mwicaranye umubaze ngo wowe uri uwande, uri uw'Imana cyangwa
Uliza yule umeketi naye, muulize wewe ni wa nani? Wewe ni wa Mungu ama wewe ni wewe pekee?
unasema uliza huyo mtu mko naye,
Uliza jirani yako umeketi naye,
uri uw'Imana cyangwa uri uwa Satani?
wewe ni mtu wa Mungu ama wewe ni mtu wa Shetani?
Kugira ngo ni uwande?
Amekujibu na kuambia yeye ni wa nani?
Okay,
Haya,
uri uw'Imana.
wewe ni mtu wa Mungu
Okay,
kweli?
sasa rero
Kwa hivyo
niba uri uw'Imana
ikiwa wewe ni mtu wa Mungu,
ukaba ubyumva,
ya kwamba na unasikia hayo ndani yako, na tena wewe unajisikia wewe ni mtu wa Mungu, anataka Mungu huyo kutenda kazi.
ukaba uri uw'Imana, tugira dukora akazi.
Oh, hallelujah.
Bwira umuntu mwicaranye ngo tugira dukora akazi muri uyu mugoroba.
Ambia jirani yako tunaenda kufanya kazi jioni ya leo.
Mubwira ngo muri iyi ndwi hari akazi kagira gakoreke.
Mwambie ndani ya hii wiki kuna kazi.
Mwa hii wiki
Muri iki cyumweru
hari kuna kazi Mungu anatenda. Juu ya maisha yako.
hari imirimo y'Imana ishaka gukora ku buzima.
Barokore,
Karahari. Imbaraga.
barokore,
Bakoro,
kuna kitu mnazoea watu barokore, ndio kusema, unasikia barokore.
hari ibintu mumenyereye abantu b'abakristu.
Aha, ibintu mumenyera
Kuna vitu ambavyo mmevizoea kama Wakristo.
kwa kusema nikuwe huyu.
Urafise kuvuga ngo njyewe nshaka kuba uyu nguyu.
Kugira ngo uyu munsi mbe nduyu,
Ndiposa mimi siku ya leo niweze kuwa kitu kama mimi.
sinigeze nkinisha kumva icyo Imana ivuze.
Sijawahi thubutu kukataa kupinga kile ambacho Mungu amekisema.
Kugira ngo ubuzima bwanjye buhinduke,
Ndiposa maisha yangu ikaweze kubadilika.
sinigeze mba umuntu umenyera ibyo Imana ivuga.
Sijawahi kuwa na mazoea ndani ya kazi ya Mungu.
Sinshobora gukora ikosa
Siwezi nikafanya makosa.
cyangwa Imana ubwayo
Au Mungu peke yake hawezi akatenda makosa
ntishobora gukora ikosa ryo guhagurutsa umugabo ufite ibiro bingana gutya i Bujumbura
la kusimamisha mwanaume mwenye kilo kama hizi.
ngo nurire indege
Niweze nikapande ndege,
ize mare iminsi 10 hano
mimi nikaweze kuja kukawia kwa muda wa siku 10 mahali hapa, ikiwa hakuna kile ambacho Mungu amekusudi kutenda mahali hapa.
nta kintu Imana igira ikora. Wabayeho ubuzima bwo kumenyera iby'Imana.
Umeishi maisha ya mazoea kwa mambo ya Mungu.
Nyemerera iki kintu ndakigusaba.
Niruhusu kitu hiki nikuombe wewe.
Iyi ndwi reka tubane.
Hii wiki naomba ukawe karibu na mimi.
Nyemerera iyi minsi mwateguye,
Niruhusu katika hii kipindi cha siku mmeziandaa.
nyemerera umuwo mutima,
Niruhusu unikabidhi moyo wako.
nyemerera unzanire kwizera,
Niruhusu uniletee, unilegeshee kuamini kwako.
kuko natumwe,
Sababu nimetumwa.
natumwe.
Mimi nimetumwa.
Imana yambwiye ngo nze mbwire Farawo.
Mungu ameniambia nije nikamwambie Farao.
Imana yambwiye ngo nze mbwire Farawo,
Mungu ameniambia nije nikamwambie Farao
umaze igihe uhagaze ku buzima bwawe, amaze igihe yarafashe ubuzima bwawe,
ambaye amekawia katika maisha yako, amepita kipindi kukamata maisha yako,
umubiri wawe yarawufashe awuteza indwara, ubuzima bwawe ntibwavaza,
maisha ugonjwa, maisha yako ipige hatua.
urudandazwa rwawe rwakubiswe hasi. Yes, akazi kawe ntikagenda.
Biashara yako haina hatua, kazi yako haina maendeleo.
Imana yambwiye ngo mbwire Farawo, iri joro narayabwira Farawo kugeza mu gitondo.
Mungu ameniambia nikamwambie Farao. Mungu siku ya usiku wa kuamkia leo nimemwambia Farao mpaka asubuhi.
Ndamubwira ngo umuntu wese turi buhure Farawo wafashe,
Yule tunayekutana ambaye Farao alimkamata,
urasabwa kumurekura, urasabwa kumurekura.
unahitajika kumwachilia. Unahitajika kumwachilia.
Nta discussion, Mungu atakuachilia.
Amen.
Ninatabiri juu ya maisha yako, ikintu cyose cyafashe ubuzima bwawe kitawachilia, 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 kitawachilia.
Ndahanura ubuzima bwawe, chochote kilichokamata maisha yako kinarekura, kinarekura ubuzima bwawe.
Kama unasikia sema amen.
Amen.
Nta mikino yanzanye muri iki gihugu,
Hakuna mchezo ule nileta. Sijafika hapa kwa ajili ya mchezo ndani ya nchi hii.
mfite icyanzanye.
Nina kila kitu nileta mahali hapa.
Ubwo buzima bwawe burahaguruka aho bwari buri, kandi Farawo nabyanga hagira hakoreka ibimenyetso, kuko uburozi waroze ubuzima bwawe.
Hayo maisha yako yatasimama mahali yalikuwa yameketishwa. Farao atakapokataa atakuja kutendewa matendo. Sababu
Ndashinguka hano amaze kuva mu mubiri, nzova muri iki gihugu yamaze gucikana, kwemera guhinduka, ararekura ubuzima bwawe mu izina rya Yesu.
nitaondoka mahali hapa. Nchi hii katika jina la Yesu Kristo.
Unyumvise abavuga ngo amen.
Semeni amena.
Fire, fire. Farao, niachilie.
Iri joro navuganye n'Imana.
Basi usiku wa kuamkia leo nimezungumza na Mungu.
Uyu Farawo
Huyu Farao
mu bwenge bwe
katika ndani ya uakili wake na fikra zake
n'ibyiyumviro bye yumva ko adashobora kurekura Abisirayeli,
anasikia kwamba hawezi akawaachilia wana wa Israeli.
ariko ndagira ngo akubwire,
Lakini nataka nikutangazie, mkono wa Bwana uko juu ya kila jambo.
ukuboko kw'Imana kuri hejuru ya byose. Rimwe na rimwe
Mara moja, wakati mwingine
iyo tujya twibwira birashoboka,
inawezekana,
vyokunda,
itawezekana kweli.
akenshi turibaza tuti vyokunda,
Mara nyingi tunajiuliza, hivi itawezekana?
nta kinanira Imana,
Hakuna kinachomshinda Mungu.
nta kinanira Imana.
Hakuna kile kinachomshinda Mungu.
Ikintu cyose cyaremwe munsi y'izuba
Chochote kitu kilichoumbwa chini ya jua, chochote kinamtii huyu Mungu.
cyose cyumvira Imana. Mbariza umuntu mwicaranye,
Uliza jirani yako, kuna kile kinachomshinda Mungu?
hari ikintu kinanira Imana? Mbariza umuntu mwegeranye,
Kamuulize jirani yako umeketi naye, na kusihi ukamuulize swali hili, kuna kile kinamshinda Mungu kweli?
ndakwinginze umumbarize, hari ikintu kinanira Imana? Nzova muri mwebwe ndabamenye,
Nitakuja kutoka katikati yenu nikiwa nimewatambua tayari,
nzobamenya.
nitawatambua vizuri.
Hari ikinanira Imana?
Kuna kile kinachomshinda Mungu?
Yote inawezekana kwa Mungu.
Vyote vinashoboka.
Uko Ukuboko kwagufashe
Mkono uliyekushika
muri iyi ndwi,
katika ndani ya hii wiki, ndani ya kuamini kwako, utakuachilia mkono huo.
wizeye, uzokurekura. Sindatangura kubwiriza,
Sijaanza bado kuhubiria.
ariko ndavuga ngo
Nilikuwa nasema hivi, mkono uliyekukamata ndani ya hii wiki utakuachilia.
ukuboko kwagufashe muri iyi ndwi uzokurekura. Niba ari akazi kawe
Ikiwa ni kazi yako iliyokamatwa itaachiliwa.
yafashe, izobirekura. Niba ari urugo
Ikiwa ni ndoa,
bashobora kuba barafashe,
ikiwa ni boma lako ambalo limekamatwa, lazima ataachilia Farao.
Farawo azobirekura. Ushobora kwibaza ngo bizogenda
Unaweza kujiuliza swali, itafanyika namna gani?
gute? Bishobora gukunda
Hivi inawezekana kweli?
ibidashobokera abantu
Kile kisichowezekana kwa mwanadamu mbele ya Mungu kinawezekana.
imbere y'Imana birashoboka. Sindatangura kubwiriza
Sijaanza bado kuhubiria.
ibidashobokera abantu
Kisichowezekana kwa wanadamu kinawezekana mbele ya Mungu.
bishobokera Imana.
Kweli ile baba.
Ikintu cyose cyafashe ubuzima bwawe, ukuboko kwa Farawo kwafashe ubuzima bwawe, ndatangaje ngo kuzokurekura.
Chochote kitu kilichokamata maisha yako, kimekamata maisha, ninatangaza utaachilia.
Urekure mu izina rya Yesu.
Umurongo wa kabiri
Kwenye mstari wake wa pili, kwa ukikataa kuwapa ruhusa waende,
nuwanga kubarekura
kwa ukikataa kuwapa ruhusa waweze,
ugashishikara kubagumya,
uendelee kuwakamata, mkono wa Bwana,
ewe ukuboko k'Uhoraho guhanamiye ibyo utunze.
basi mkono huo umevamia mifugo yako, kile ambacho ulicho nacho.
Mwa bakristo mwe, ndagira ndababwira ikintu gikomeye.
Ninyi Wakristo, nataka niwatangazie kitu kikubwa.
Umugambi w'Imana ku mwana wayo
Mpango wa Mungu katika mtoto wake ni kumtendea mema.
ni ukumugirira neza. Hari ibintu tuvuga
Kuna yale ambayo tunayasema wakati mwingine
rimwe na rimwe ababyumvise
kwa wale ambao wameyasikia
bakavuga bati ijya ni imikino,
wanasema haya ni michezo tu, lakini si ndivyo ilivyo.
ariko siko biri. Umugambi w'Imana ku muntu waremwe
Mpango huyu wa Mungu katika yule aliyemuumba ni kutendewa mema.
ni ukugirirwa neza. Mwari muzi ko no kuba no gupfa kwacu Imana bitayinezeza?
Mlikuwa mnafahamu na kufa kwetu ya kwamba Mungu naye pia apendezwe na kifo chetu?
Mwari muzi ko iyo dupfuye Imana ibabara?
Mlikuwa mnafahamu ya kwamba unapokufa Mungu anaumia?
Oh my, oh my, oh my.
Iyo dupfuye, Bibiliya iravuga sinezezwa no gupfa kwawe.
Tunapokufa, Biblia inasema mimi sifurahishwi na vifo vyenu.
Ko murabizi, nyuma y'uko icyaha kije mu isi,
Mnafahamu ya kwamba kabla ya mwanzo wa dhambi kuwa duniani,
abantu bari bafise ubuzima bwo kubaho bw'ibihe byose.
watu walikuwa na maisha ya kuishi milele daima.
Uko icyaha cyagiye kigwira mu isi,
Basi mwanzo wa dhambi kushuka duniani, basi mambo haya yalikuja kumalizika.
byaje kurangira duhawe imyaka 120, hagati y'120 n'imyaka 20
Tumekuja kupatiwa katikati ya miaka 120 na 100 na
na sabini, na 120 na
20 na 130 na 70. Yes.
So ni ngo urugendo rw'umuntu,
Kwa hiyo isemekane safari ya mwanadamu
ushobora kugenda ukagera ku myaka 120.
inawezekana uweze kutembea mpaka hadi ufike miaka 120.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Tuza mu isi,
Sisi kupatikana duniani,
umuntu wese afite icyo yaje gukora,
yeyote ana mpango ule msukuma hapa duniani,
kandi igihe cyose tutagikoze,
na tena wakati wote tusipotimiza kusudi ya Mungu,
igihe cyose tudakoze cya kindi,
wakati mwingine tusipotimiza kile ambacho kilichotuleta,
tuba turiko turahombya Imana.
basi tunaingiza hasara Mungu.
Iyo rero tumaze igihe kirekire
Hii miaka tumemaliza kwa muda mrefu,
kandi turiko turakora icyo Imana igomba,
na tena tunatenda yale ambayo ni mapenzi ya Mungu, Mungu anafurahia.
Imana iranezerwa. Sinzi niba muriko muranyumva.
Sijui Kwamba tunaelewana kwa hayo.
Muko muranyumva?
Tunasikilizana kweli?
Cyangwa mukunda niruke niruke?
Ama mnapenda nikimbie?
Turakumva.
Unikubalie niende hivi hivi.
Mniruhusu nitembee polepole.
Hanyuma mu isi iyo umuntu apfuye rero
Kwa hivyo ndani ya dunia hii mwanadamu anapokufa
atarakwiza ya myaka ni 120,
pasipo yeye kutimiza ile miaka 120,
hari ibintu, hari icya mbere abahombeje Imana,
cha kwanza ameingiza hasara Mungu,
icya kabiri nawe ubwo ubuzima bwiwe
cha pili maisha yake, naye pia maisha yake yameharibiwa,
nawe buba buhombye, kuko ku ruhande rwe hari ibyo aba agiye adakoze.
kwa sababu pembeni kuna yale ambayo ameondoka bila kuyatimiza.
Sasa Imana ntinezezwa n'uko dupfa,
Kwa hivyo Mungu hafurahishwi na sisi kufa,
ahubwo inezezwa n'uko tubaho.
isipokuwa Mungu anafurahishwa na sisi wanadamu kukuwepo.
Reka mbabwire rero impamvu abantu bapfa.
Acha nikamwambia kwa sababu gani binadamu wanafariki.
Icya mbere, abantu igituma bapfa
Cha kwanza, watu mwanzo wao kufa ni
ni uko icyo batumwe gukora mu isi baba batariko baragikora.
kwamba kile walichotumwa kukifanya duniani hawakifanyi.
Imana yabona ntacyo uyimariye,
Mungu anapoona hauna faida kwake, anasema nikamwondoa, hana faida kwangu.
ikavuga ati n'ubundi ntacyo amaze nagenda. Iyo usomye mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana,
Unaposoma katika kitabu
ya Yohana
ya Matendo ya Mtume, kitabu cha Yohana 15,
15, uhasanga ijambo rivuga ngo igiti cyose cyatewe nticyere imbuto,
unapata maneno ambayo yameandikwa, mti wowote uliopandwa na usizae matunda,
Data azowutema,
Bwana atakuja kukata mti huo,
kuko ntiweze ibyo wagomba kwera.
kwa sababu hauna uzao wa kile kile ambacho kilikuwa kustawi.
Icyo ni cyo kintu cya mbere gishobora gutuma umuntu ava mu isi atujuje
Hicho ni cha kwanza, Mungu kumwondoa mwanadamu kwa sababu kutimiza.
wahawe.
Na tena
Uba ukuvuga ngo ntubushikije icyo watumwe.
kusemekana haujatimiza kile ambacho ulikitumwa.
Cya kabiri gikura umuntu mu isi hataragera,
Cha pili kinachoondoa mwanadamu duniani pasipo kufika wakati wake.
hari igihe Imana ishobora kundeba
Kuna kipindi ambacho Mungu akinitazama
ikabona ibiri imbere ntazobireba.
anaona yale mbele kwangu, yaliyo mbeleni kwangu sitaweza.
Wakenya mnanisikia? Sasa kwa nini mmefanya taa hivi basi nione kama tuko pamoja? Baba, hiyo ndio tabia ya Wakenya. Ndio, lakini kama unasikia unafanya hivi, si ndio? Au unasema hii hapo sawa, si ndio?
Yes.
Okay. Haleluya.
Hallelujah.
Nasikia Mungu ananiongelesha juu ya maisha ya watu.
Numva Imana iri kumvugisha hejuru y'ubuzima bw'abantu.
Nilikuwa nasema na ndavuga mu cya kabiri,
Nilikuwa nasema kitu cha pili,
ushobora gukurwa mu isi
inawezekana uondolewe duniani kwa sababu huyu Mungu anaona ndiyo ulimtumikia, lakini Mungu anatazama ya mbele mbeleni mwako ya kwamba utayavuka hayo.
kuko Imana ibona warayikoreye, ariko ikabona ibiri imbere utazobireba, ikavuga ati hakwapfa
Mungu anasema kuliko huyu mtu apoteze maisha
akazobura n'inyungu z'ibyo yakoreye,
na tena akose faida yale ambayo aliyatumikia, hata tukamhamisha akaweza kuingia katika ufalme ya kwamba huyu mtu amekamilika.
reka tumwimure ajye mu ijuru ko akigororotse. Ariko uyu muntu nubwo agiye
Lakini huyu mtu kama ameondoka,
ntagiye nk'intwari,
ama hajaondoka kama shujaa,
agiye nk'ikigwari.
ameondoka na sijui nasemaje,
Ndo vile sawa, hakutimiza sijui
hajatimiza kusudi ya Mungu.
ndio. Sasa iyo ndo ivyo nibyo bintu bibiri bishobora kwimura umuntu mu isi.
Haya ndio mambo mawili inawezekana kwa mwanadamu kuhamishwa duniani.
Hakaba rero n'ikindi cya gatatu
Na tena inakuwepo kitu cha tatu ambacho kinahamisha mtu kutoka duniani,
cyimura umuntu mu isi, ni igihe umukozi yakoze akazi yakoze kakaba karangiye,
ni kwamba ni kile kipindi cha mtumishi wa Mungu kufanya kazi ambayo imefika kipindi cha kuisha.
mishoni yatumwe mu isi akaba yihejeje,
Kile ambacho alitumwa duniani amekitimiza.
uyashobora kwimuka.
Basi unawezekana hapo. Basi baada ya hayo
Nta kindi kintu gishobora kuvana umuntu mu isi.
hakuna kingine cha kuondoa binadamu kwa dunia.
Haleluya!
Haleluya.
Nataka nshaka iki muri ibi bintu? Ni iki nkeneye nshaka kubabwira?
Ni kitu gani nahitaji hapo kuweza kuambia?
Hari ubuzima tubamo,
Kuna maisha tunaishi ndani yake.
kandi ubu buzima ugasanga
Tena maisha haya unakuta sio maisha tuliyoumbiwa.
sibwo twaremewe, ugasanga ni ubuzima atari bwo dukwiriye,
Unakuta ni maisha asiyofaa katika maisha yetu.
ugasanga ni ubuzima iyo ushatse gutera intambwe ntibikunda, wakwibwira kugera aho ushaka bikanga,
Unakuta ni maisha unapotaka kupiga hatua yako haiwezekani.
Bwawe.
Kuna kipindi maisha yako katika maisha yako.
Haleluya, haleluya!
Haleluya. Haleluya.
Bari hano, haleluya!
Haleluya.
Bakristo, haleluya!
Haleluya.
Sasa Imana irebye ubu buzima Abisirayeli barimo,
Mungu anapotazama maisha ya wana wa Israeli hawa,
iravuga ngo ubu ntibukwiye.
akasema haya hayastahili.
Ibwira Mose ngo manuka
Kipindi cha akamwambia Mose, uingie ndani ya Egypt, utakapofika ukamwambia huyu Musa,
ujye muri Egiputa, nugerayo umbwirire Mose, umubwire ngo rekura aba bantu,
ukamwambia achilia watu hawa, achilia watu hawa,
rekura aba bantu, barekure, rekura aba bantu.
waachilie Musa, achilia watu hawa.
Bibiliya iravuga ngo Mose abaza Imana,
Biblia hapa imesema Mungu, Musa akauliza Mungu,
arabwira ngo nzomubwira kuri,
akasema nitamwambia huyu mtu wewe ni nani?
genda umubwire ngo nduhoraho.
Enda ukamwambie mimi ni Mungu.
Mose ati icyo cyonyine.
Hicho tu peke yake.
Imana iravuga ngo ufise iki?
Mungu akamwambia hivi una nini?
Avuga ati mfise inkoni.
Ninayo fimbo.
Ndavuga ngo iterere hasi, ihinduka inzoka.
Akamwambia ipige chini. Ikabadilika nyoka.
Haleluya!
Haleluya.
Imaze guhinduka inzoka, imaze guhinduka inzoka, haleluya, imaze guhinduka inzoka, arayibwira, haleluya, aramubwira ngo yitore.
Ilipobadilika kuwa nyoka, ilipobadilika kuwa nyoka fimbo. Haleluya. Ilipobadilika kuwa nyoka, akaiambia haleluya. Akamwambia ichukue.
Mose biramunanira, ariko aramubwira ngo yitore, arayitora ihinduka inkoni.
Musa ikamshinda. Alipomwambia ikamate, akaikamata ile nyoka ikabadilika kuwa.
Aramubwira ngo genda umbwirire Farawo, genda umbwirire Farawo, umubwire ngo rekura abantu banjye, rekura abantu banjye bajye gushikana.
Akamwambia enda ukamwambie Farao. Enda ukamwambie Farao. Umwambie achilia watu wangu. Achilia watu wangu. Aende kutimiza.
Reka mbabwire, reka ndababarire, imbaraga yafashe ubuzima bwawe,
Acha nikawaambie. Acha nikawaambie. Nguvu zilizokamata maisha yako.
ibyo bariko barategura, ibyo bakoze iwanyu, ndatangaje, ndadekaraye, ibyo byose biteshwe agaciro izina ryanjye.
Ambayo wanaanza. Tangaza. Tangaza. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya!
Haleluya. Haleluya.
Hari ikintu Imana yambwiye.
Kuna kile ambacho Mungu ameniambia.
Imana irashaka kubabohora.
Huyu Mungu anatamani kuachilia huru.
Kuba tuzinanye
Kwa wale tunaojuana
ntimuramenya,
bado hamjanitambua.
sinjya mvuga ikintu Imana itambariye,
Siwezi kuthubutu kusema kile ambacho Mungu hajaniambia.
kandi mu buhanuzi
Na tena ndani ya unabii
sinjya ngira amarangamutima.
haiwezekani mimi niwe na upendeleo.
Simbwiriza abantu kugira ngo munkunde,
Mimi sihubiri kwa ajili ya watu kunipenda.
simbwiriza abantu kugira ngo mumfane,
Mimi sihubiri watu ndio wao wasipoti na kutangazia kile ambacho Mungu ameniambia.
babwira ikintu Imana yantumye. Ubuzima bw'abantu hano
Maisha ya watu mahali hapa niliweza kuona kwa muda uliopita.
nahoze mbona mu kanya, ubwo buzima buboheye ahantu bakomoka,
Maisha haya yamefungiwa sehemu ambayo wanatoka.
bubohewe ahantu bakomoka.
Mmefungwa katika ukoo wa sehemu mnapotoka.
Simvuze ngo ni mwese, ariko igiharuro cya benshi babohewe ku nkomoko y'aho bakomoka.
Sijasema ni nyinyi nyote, lakini mahesabu ya watu wengi wamefungwa katika ukoo wa kifamilia.
Numvise Imana imbwira ngo abantu baraboshwe, iki ni igihe cyo kubabohora.
Nimesikia Mungu akiniambia watu wangu wamefungwa. Huu ni wakati wa kuachilia.
Reka mbabwire, ndiko ndasenga, ndiko ndabigisha uyu munsi ku mugoroba, muri iri joro, ejo mu gitondo, hari abantu mpaye ibimenyetso bazohamagarwa n'abantu b'iwabo, abantu b'iwabo batanaheruka, abantu aho bakomoka.
Acha nikawaambia nikiwa ndani ya kuomba, nikiwa nawafundisha siku ya leo jioni, katika usiku wa leo, kesho asubuhi, kuna watu nimewapa ishara, watapigiwa na watu wa kwao, watu wa kwao wasio watu ambao ni watu wa
Imana irambwiye ngo mugiye guhamagarwa n'abantu b'aho mukomoka, kuko hari umuriro w'Imana uri kuragenda muri aka kanya.
Mungu ameniambia kwa sababu kuna unatembea
Mpagaze muri iki kibanza, hari imbaraga zamaze kugera mu nkomoko zanyu,
nimesimama katika kuna kile ambacho Mungu amekitenda
hari imbaraga zamaze kugenda zigira zizura ibintu bahambye.
kuna nguvu tayari zimetembea kuwa vitu
Mugiye kubona ubuzima bwanyu butembera, mugiye kubona ubuzima bwanyu bugendagenda, mugiye kubona impinduka ku buzima bwanyu.
eleza maisha utaona maisha yakitembea, utaona mabadiliko katika maisha.
Niba ubyizeye utere haleluya,
Unaamini, piga haleluya. Acha nikaseme
kugira ngo mubyumve.
kwa upole muweze kuyasikia.
Numvise Imana imbarira
Nimesikia Mungu akiniambia hivi tunavyozungumza kwa muda huu,
ubu turiko turavuga Guhera mu masaha turi buve muri amakoraniro,
Kuanzia kwa muda ambao tutakuja kutamatisha na kutoka hapa, basi simu zenu,
mu matelefone yanyu harimo abantu muri busangemo
kuna watu watakuja kukuta ndani ya masimu zao
mesaje z'abantu b'iwanyu,
SMS za watu kutoka kwao, sehemu ambapo mnatoka.
ahantu mukomoka, abandi baraza kubahamagara.
Wengine mtakuja kupigiwa masimu.
Aba bantu nibabahamagara,
Watu wao watakapowapigia,
ni ikimenyetso Imana imbwiye,
hiyo ni ishara ambayo Mungu amenipatia.
uraza kumenya ko inkomezi zageze aho muboheye.
Utakuja kusikia kwamba nguvu zimefika mahali hapo.
Ndabisubiramo, ndiko ndabwiriza,
Nitarudia hayo nikiwa nahubiria.
Imana irambwiye, ubu ndiko ndabwiriza,
Mungu mwenyewe ameniambia hivi ninavyohubiria,
imbaraga z'Imana zamaze kugenda aho mukomoka.
nguvu za Mungu tayari zimeingia katika sehemu ambapo mnatoka.
Nyuma yo kuva aha,
Basi baada ya kutoka wewe mahali hapa,
bamwe muraza gusanga SMS muri telefone,
mmoja wa watu mtakuja kupata SMS ndani ya simu zenu,
abandi mugira ngo barabahamagara.
wengine mtakuja kupigiwa masimu.
Ukumva baguhamagara, umenye ko ubutabazi bwawe buvuye aho wari uri.
Ukisikia umepigiwa, ujue ukombozi umefika kwako.
Mwa bakristo,
Enyi wa Kristo,
sinaje muri Kenya
mimi sikufika hapa nchini Kenya ndiposa muweze kunikubali.
kugira ngo munyemere. Mungu, Imana yarampezanye,
Mungu tayari amenibariki,
nta kibazo mfise,
sina tatizo wala shida yoyote.
sina kabisa,
Kabisa.
sikuja kuchukua chochote hapa.
Ntabwo naza gufata icyo ari cyo cyose ahangaha.
Aho kuvugira ni ndahafise.
Sehemu ya kuzungumzia ninayo sehemu hiyo.
I Burundi nyoboye amashengero 10,
Nchini Burundi mimi ni kiongozi wa makanisa 10.
sinobura aho mvugira ubutumwa.
Mimi siwezi nikakosa sehemu ya kuhubiria injili ya Mungu.
Icyanzanye niko ndasenga Imana, yarambwiye abantu baraboshwe n'uru rusengero ruraboshwe rubi cyane,
Kile kilichonileta hapa, namuomba huyu Mungu. Aliniambia kuwa watu wamefungwa ndani ya kanisa hii, imefungwa kanisa sana,
kandi ruboshwe n'abarubamo,
na tena imefungwa na watu wanashiriki hapa ndani,
kandi ndiko ndarwana nabo mu mpemu,
na tena napigana na watu wao ndani ya kiroho, lakini hawatajiweza,
ariko ntibari bushobore, ahubwo baratsindwa.
isipokuwa watashindwa.
Nyuma yo gukomoka hano ndaza kuba inkuta zikomeye.
Kabla ya kuamuru kuta zitabomoka.
Imbaraga, imbaraga, imbaraga. Bahagaze bamufite amacumu.
Namenye ko hari ubundi buzima
Nimegundua kuna mengine maisha
hejuru y'ubwo tubayemo,
juu ya yale tunayoishi.
namenye ko hari izindi mbaraga
Nimefahamu kuna zinginazo nguvu
hejuru y'ibyo tubona.
juu ya yote tunayoona.
Niboneye zivuga,
Niyoyaona sisemi,
habura izindi zihakana,
na kosa zinazopinga,
n'ibihe birazubaha,
na nyakati zinaheshimu,
imiraba igaceceka,
mawimbi inanyamaza,
kandi n'izo mbaraga
na tena mwenye nguvu hizo
ni we wanzuye ko
ndiye aliyeamuru kuwa
nategekewe kubaho no mu gicucu cy'urupfu no ku gitanda cy'amahwa ndaryama nkizigura,
tumeamrishwa
Haleluya.
nategekewe kubaho no ku gitanda
Gicucu cy'urupfu no ku gitanda cy'amahwa ndaryama nkizigura.
no ku gitanda cy'amahwa ndaryama nkizigura. Iri koraniro
nalala. Katika ibada hii
ririmo umuntu wagiye iwabo, agiye iwabo
kuna mtu aliyekuwa anaelekea kwao,
bamuha 10,000, inoti 10 z'ibihumbi 10.
wakampa 10,000, basi noti 10 za 10,000.
Ndabisubiramo,
Nataka nirudie haya.
Mpwemu Yera anyeretse
Roho Mtakatifu amenionyesha
hari umuntu uri muri iri koraniro
kuna mtu yupo ndani ya ibada hii, alirejea kule anakozaliwa,
yagiye ahavuka, bamuha inoti 10 Z'igihumbi igihumbi
Akapatiwa 10,000 za elfu elfu elfu.
arazizana.
Akazileta noti hizo.
Sinzi projet yaraje kuzikoresha,
Sijui ni mpango gani alikuwa ameziletea kuzifanyia.
ariko kuva icyo gihe ubwo ubuzima bwe bwarahindutse.
Lakini kutoka nyakati hizo maisha yake ilibadilika.
Ayo mahera aho kumugirira neza yaramwonona.
Pesa hizo kuliko zibadilishe maisha ilimharibia.
Ariko Imana yo mu ijuru
Lakini huyu Mungu wa mbinguni ameniambia kuwa
irambwiye ngo Farawo urwanya ubuzima bwawe
huyu Farao anayepinga maisha yako
uyu munsi,
siku ya leo,
uyu munsi, uyu munsi aratsinda.
siku ya leo, siku ya leo shindwa katika maisha yako.
Cya kabiri, ndiko ndumva umuntu
Kitu cha pili, ninasikia tena kwa mara nyingine mtu
ufise umufiyanse,
ambaye anamchumba mtu huyo,
uwo muntu ndabona aba South Africa,
na tena mtu huyo mchumba wake naona anaishi South Africa.
niko ndabyumva mu buryo bw'umwuka.
Ndivyo ninavyosikia katika upande wa kiroho.
Uwo
Na tena mtu
muntu bakundana cyangwa babanye aba muri South Africa.
huyo wamechumbiana kwa muda ama wanaishi katika uchumba, anaishi South Africa.
Ndiko ndumva Imana imbwira
Nasikia Mungu akiniambia hivyo.
uyu muntu yaramuhemukiye,
Mtu huyu alimsaliti.
ariko Imana iriko irambwira
Lakini huyu Mungu ananiambia kwa muda huu
ko hari ikintu Imana igira ikorera uyu muntu.
kuna kile ambacho Mungu anataka kumtendea mtu huyu.
Sindinda kugira ngo mvuge ngo urumva ngo wewe aha,
Sitabidi kusema ni wewe,
ngo ndabizi ari.
Najua huyu mtu yuko katikati yetu.
None rero Imana irambwiye ngo irakwibutse, kandi Imana irambwiye ngo rwana intambara yo kuva mu byo urimo,
Kwa hivyo sasa Mungu ameniambia, amekukumbuka kwa mara nyingine. Na tena Mungu amesema pigana vita ya kuondoka kwa yale uliyoshiriki,
kuko igihe cyo kwibukwa n'Imana ni iki.
kwa sababu wakati wa kukumbukwa na Mungu wako ni huu.
Imana irambwiye ngo iki ni cyo gihe cyo kukwibuka,
Mungu ameniambia ni wakati wako wa kukumbukwa.
va muri ibyo bintu kugira ngo ubone umugisha.
Ondoka katika mambo hayo, ndipo uweze kupata baraka.
Wanyumvise?
Umenisikiza?
Ndinde kuguhagurutsa?
Ama nikusimamishe?
Mwenye masikio amesikia baba.
Ni wewe kukusimamisha.
Wachana
Umesikia? Wanyumvise?
Umenisikiza?
Ukuvuga ngo
Semeni yes.
yanyumvise.
Umenisikia mtu huyo?
Turi ku ijambo rivuga ngo Imana itegetse Farawo kurekura ubuzima bwawe.
Tuko ndani ya neno linasema kwamba Mungu ameamurisha Farao kuachilia maisha yako.
Turi ku ijambo rivuga ngo Imana itegetse,
Tuko ndani ya neno linasema Mungu ameruhusu.
itanze itegeko kugira ngo urekurwe aho wari warabohewe.
Mungu ameweka sheria uachiliwe sehemu iliyokuwa umefungiwa.
Aho hantu ishengero barizirikiye rirahava, aba bakozi bababoheye barahava.
Mahali ulipofungiwa utatoka. Mahali ulipofungiwa utaondoka. Wale waliofungiwa mahali hapo.
Ikintu haleluya, ikintu cyose cyaboshe ubuzima bwawe kirasabwa kuburekura mu izina rya Yesu.
Chochote kilichofungwa katika maisha yako kuachilia jina la Yesu Kristo.
chochote.
Ni itegeko, mujye mwitonda.
Ni amri.
Hari ibintu biza nk'itegeko,
Mpende kutembea kwa utaratibu. Kuna vitu vinakuja kama amri.
hari ibintu biza nk'itegeko.
Kuna vitu vinatokea kama amri.
Haleluya!
Haleluya.
Hari ibintu biza nk'itegeko.
Kuna yale yanatokea kama amri.
Ibi bije noneho ni itegeko, ntabwo ari ukwiginga.
Haya yanatokea kwa sasa hivi ni amri. Si mambo ya kuja kubembeleza.
Iyo ndiko ndigishiriza muri autorité,
Mimi nafundisha katika
ntabwo niginga.
mimi sibembelezi.
Pasiteri wanyu yarambwiye ngo
Pastor wenu aliweza kuniibia siri na kuniambia nitakuja kualika watu waliokufa.
nzotumira abantu bapfuye. Ndavuga nti natombe naje ndarondera,
Nimekuja nikitafutisha,
ndamubwira ntabwo niyo nkeneye.
nikamwambia watu hawa nilionea nao hitaji.
Amen.
Amen.
Ariko n'abapfuye mu mutima umunsi muri iyi ndwi kiretse ni mu nkwego,
Lakini kwa wale waliokufa ndani ya moyo siku ya leo, ndani ya wiki hii, isipokuwa tu mkinikwepa, lakini utakapokuwa karibu na mimi,
ariko nimwumva hafi namwe tuzogakorera.
basi ratiba zote zinafanyika vizuri.
Duza ikiganza,
Nyosha mkono wako.
nyosha mkono. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Asante Mungu, asante Mungu.
Urakoze Yesu.
Nani awezaye kupinga? Hakuna. Hari abantu ku Zabo
Kuna watu Uhusiano wao
n'abo bagira babane bahagaze.
na wale ambao ili katika uhusiano huo.
Numva Imana iri kwirambwira.
Sikia, Mungu ananiambia
Uhereye tukiva muri iri koraniro,
kutoka kwa muda huu tukitamatisha ibada ndani ya wiki hii,
muri iyi ndwi, mugira mwakira ibihe bishasha.
munaenda kupokea nyakati njema katika maisha yenu.
Imana iri kwirambwira ngo
Mungu ananiambia kwa muda huu
ugiye guhabwa imodoka y'akazi wewe witwara.
unaenda kupatiwa gari ya kazi wewe peke yako.
Imana igiye kuguha poste aho wari usanzwe ukora, si ukumanuka bagira bakuduze,
Mungu anaenda kukupandisha katika kiwango ulichokuwa unafanyia kazi, anataka kukupandisha ndiposa wakupe gari ya kazi ya kutembelea.
bace baguha imodoka y'akazi. Kandi mbonye wururuka mu modoka,
Na tena nimeona ukikimbia ndani ya gari,
nkabona ukikujwe n'abantu bagucunze.
na tena nimeona ukizungukwa na watu.
Numva Imana irambwira ngo irakudugisha.
Nikasikia Mungu ameniambia amekuinua.
Kandi Imana yibutsa amashika,
Na tena Mungu amekumbuka sadaka zako.
Imana yibutsa ibikorwa wikorera,
Mungu amekumbuka kazi unazomfanyia.
ni cyo gitumije kugutabara.
Na ndio sababu Mungu amekuja kukuokoa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Wako wananiongelesha juu ya miguu ya mama hapa.
Mungu ananisemea ongea shida yake miguu yako.
Mungu anakuponya miguu.
Yes, man of God. Yeah, sure.
Amen.
Imana ikuvuye amaguru.
Mungu amekuponya miguu yako.
Aya maguru yawe Imana irayakijije.
Haya miguu, hizi miguu zako Mungu ameziponya.
Kandi n'uyu mugongo Imana irawukijije.
Na tena mgongo huu Mungu ameuponya.
Umaranye iminsi ubwoba
Zimepita siku ukiwa na uoga ndani yako.
bw'urupfu.
Uoga na hofu ya kifo.
Imana irambwiye ngo iracyakurinze.
Mungu ameniambia bado ulinzi wake juu yako.
Imana irambwiye ngo iracyakurinze.
Mungu ameniambia bado ulinzi wake juu yako.
Imana irambwiye ngo iracyakurinze.
Tena Mungu ameniambia bado amekulinda.
Mu izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wow, great. Sure. Kweli kabisa. Ako na shida ya mguu kabisa, hiyo ni kweli.
Mama, hizi sio siku za kufa. Uko na hoga, maze iminsi ufise ibintu by'ubwoba bw'urupfu.
Zimepita siku ukiwa na kipindi cha uoga wa kifo kwako wewe.
Ariko Imana irambwiye ngo
Lakini Mungu ameniambia kwa muda huu, usijali.
humura, ikongera iminsi yo kubaho.
Amekuongezea siku za kuishi.
Hari ibintu ugomba gutegura muri wewe.
Kuna vitu Mungu anafaa kung'oa ndani yako.
Hari ibintu ugomba gutunganya.
Kuna vitu unafaa kukamilisha.
Hari ibintu ugomba gutunganya
Kuna yale unafaa kukamilisha ya uzima.
by'ubugingo, byo utakaso hivyo.
Ya uzima. Ya utakaso.
Sasa Imana rero iracyari kumwe nawe.
Mungu bado amekawia pamoja nawe.
Imana irakurinze.
Mungu amekulinda.
Haleluya.
Utawaachia watu wa Mungu. Utawaachia watu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Achilia.
Rekura!
Achilia.
Rekura!
Achilia.
Rekura!
Achilia.
Rekura!
Achilia.
Rekura abantu b'Imana!
Achilia watu wa Mungu.
Rekura abantu!
Achilia watu wa Mungu.
Iri ni itegeko!
Hii ni amri.
Iri ni itegeko riturutse ku Mana!
Hii ni amri. Kutoka kwa Bwana.
Rekura aba bakobwa!
Achilia watu wa Mungu.
Rekura! Rekura!
Achilia.
Mama, mama, achilia kabisa. Achilia watoto wa Mungu. Mama.
Mawazo yake siyo yetu, njia zake si kama zetu. Mbingu zilivyo juu ya nchi, mawazo yake ni makuu. Ataagiza fadhili zake, wimbo wake kwa kumsifu. Usifadhaike, usiname, mtumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake haitarudi. Hatatimiza
Maisha ya utakaso.
Watu wajaribu waingie katika maisha ya utakaso.
Iyi mwinjire mu maisha ya utakaso, kuko Imana ishaka gukora ibintu muri iyi ndwi.
Mwingie mu buzima bwo kwiyeza. Kwa sababu Mungu anataka kutenda mambo ndani ya wiki hii.
Ndababwiza ukuri, iyi ndwi izobamwo ibintu bikomeye.
Naambia ukweli, ndani ya wiki hii
Ibi ntabwo ari ukubakoka, iyi ndwi Imana izokora ibintu.
hayo si mambo ya uongo. Mungu anatenda jambo.
Ndiko ndabona ijuru ryamaze kudeployinga aba bantu hano.
Mimi ninaona mbingu tayari limekamilisha kwa watu hawa.
Nijoro naraye hano, natembereye hano mu isi y'impwemu,
Basi usiku nimelala hapa, nimezunguka hapa katika dunia ya kiroho,
ndiko ndabwira Imana ngo igote iki kibanza.
nikiwa ninamwambia Mungu aweze kuzunguka nafasi hii.
Uyu munsi wari uw'intambara, uyu munsi wari uwo kurwana, uyu munsi bari bategereje kuko baje kwica uyu munsi, kugira ngo abantu baje muri iri koraniro z'abarozi nta bubasha, nta mbaraga bakeya, nta kintu na kimwe bashobora.
Siku ya leo ilikuwa ni siku ya vita. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya kupigana. Siku ya leo walikuwa wamengoja kwa sababu ya kuja kutuua siku ya leo. Ndiposa nitatangazia hawa warozi, hawa wachawi hawana uwezo, hawana nguvu kidogo, hawana chochote kitu, hakiwezekani.
Imana iri kwirambwira
Tayari Mungu ananiambia
hari ubuzima Imana ishaka kukwicazamo,
kuna maisha Mungu anataka kuketisha ndani yake,
ariko iri kwirambwira
lakini kwa muda huu ananiambia Mungu,
tera intambwe yo kuba mu buzima bwa maisha ya utakaso,
piga hatua ya kuingia katika maisha ya utakatifu,
kugira ngo Imana ikore iki kintu.
ndiposa Mungu atimize kitu hiki kwako.
Ndiko ndabona umuntu uri muri ibi bihugu vya Afurika,
Ninamwona mtu ambaye anapatikana ndani ya nchi za Afrika.
uyu muntu ariko arakwiyumvira,
Mtu huyo anakutafakari wewe,
kandi n'iyi ndwi
na tena ndani ya wiki hii kwa mtu huyo, ikiwa inawezekana, ikiwa umejipeleka vizuri, itawezekana mtu huyo kukupigia.
bikunze witwaye neza ashobora kuguhamagara, kandi uwo muntu ni umunyamugisha kuko umaze igihe uri kure.
Na tena mtu huyo ni mtu wa baraka kwako, sababu amepita kipindi akiwa mbali.
Imana iri kwirambwira ngo yegere, yegere kugira ngo ikore iki kintu, kandi ni umugisha ku buzima bwawe.
Mungu aniambie piga hatua, msogelee, msogelee huyu Mungu, ndiposa atimize mambo haya. Na tena huyu mtu ni baraka kwako.
Kandi wanyumvise, wanyumvise, yanyumvise.
Na tena umenisikiza, umenisikiza tayari, umenisikiza.
Tugira dusenge Imana.
Tunahitaji tumuombe Mungu.
Farawo,
Farao,
rekura abantu b'Imana.
achilia kabila la Mungu.
Sijye nababwiye ngo mushireho iyi topiki,
Mimi sijakuja kuambia mweke topiki,
ariko mchungaji ari mu maombi,
lakini mchungaji na maombi,
Mpwemu Yera niko yamurongoye.
basi Roho Mtakatifu alimuongoza.
Rekura abantu b'Imana,
Achilia watu wa Mungu, achilia ndoa ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
rekura ingoro y'Imana mu izina rya Yesu. Haguruka dusenge Imana.
Simama mahali ulipo tumuombe Mungu.
Bashireho urugi hariya, mwingire ruriya rugi. Kumbuka kwanza,
Fikiria kwanza, ukumbuke kazi hiyo ya Mungu uliyoiacha.
byibuke,
Kumbuka
ibuka, niwe ndindiriye,
ni wewe ninayekungoja. Jaribu kutafakari kwa kukumbuka.
niwe ndindiriye.
Ni wewe nimepatia nafasi na nimekungoja.
Unakumbuka mama, Mungu ikananionyesha kuna kazi ulikuwa unatumikia Mungu uliacha.
Imana rimwe irambwira ngo hari akazi wakoreraga Imana ariko warakaretse.
Sikumbuka mama, ulikuwa unatumika nini?
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Kuombea wagonjwa.
Oh.
Sasa
Kwa hivyo
vilifunga vitu vyako vingi,
byafunze imigisha yawe myinshi, vilifunga baraka za kwako nyingi sana.
byugaye imigisha yawe myinshi cyane. Imana iriko irambwira
Mungu kwa muda huu ananiambia kwa haraka sana, fanya kwa upesi, urudi katika kazi hiyo ya Mungu, sababu ilikuwa ndiyo mwito wako,
ihute usubire muri ako kuko niwe wari wo muhamagaro wawe, ariko kandi byatuma
lakini na tena ilikuwa inasababisha
utabarwa,
ukombozi kwako wa haraka.
wabonaga umugisha,
Ulikuwa unapenda kuiona baraka,
ndetse hari n'ibintu mwatakaje
na tena kuna yale ambayo mliyapoteza kutokana na kazi hiyo uliyokuwa ukiifanya.
biturutse kuri icyo gikorwa. Jewe ntabwo ndakuzi, ariko Imana irakuzi.
Mimi sikujui, lakini Mungu anakutambua.
Mbega mwari muzi ko ibikorwa mukora Imana ibizi?
Mlikuwa mnajifahamu ya kwamba kazi mnazozifanya Mungu anazijua.
Sasa
Kwa hivyo
gerageza
jaribu tafadhali Usubire muri ibyo bikorwa kugira ngo iminsi yawe
Urudi ndani ya kazi hiyo, ndiposa siku za kwako
ibashe kuba myiza.
ziweze kuwa nzuri kwako,
Kandi ukimara kumva icyo Imana igusaba,
na tena kutii kile ambacho Mungu amekwambia.
jya ushyira vuba ugikore
Fanya kwa upesi, haraka ukifanya,
kugira ngo umugisha w'Imana uze ku buzima bwawe.
ndiposa baraka ya Mungu ikushukie katika maisha yako.
Ndiyo mama, umesikia?
Kweli
Ndiyo. Ufise abana bangahe?
unao watoto wangapi?
Harimo umuhungu, umwana wa mbere n'umuhungu.
Mtoto wa kwanza ni mvulana.
Uko na miaka ngapi?
19.
19.
Yes.
Akunda kugwaragurika
Anapenda kuugua magonjwa yasiyoeleweka.
Kuumwa na kichwa.
kichwa. Sasa kesho muniletee ikiwezekana, ili tumuombee.
Amen.
Juu tuondoe kifo nani, pepo ya mauti juu ya maisha yake.
Amen.
Demo zinataka kumupiga, lakini Mungu atakupigania.
Amen.
Kesho usisahau, na nikikuja unikumbushe.
Amen.
Amen.
Hano harimo umuntu watawe
Hapa kuna mtu aliyeachika na yule ambao walizaa naye,
n'umuntu babyaranye, atabwa n'umuntu babyaranye,
akatupwa na yule ambaye alimzalisha.
ari muri iri koraniro.
Yupo ndani ya ibada hii mtu huyo.
Ulitupwa na mzee, ulizaa pamoja ama mke?
Bariko baranyereka ari umudamu,
Basi wananionyesha akiwa mtu huyo ni mama.
Mama aliachwa na mzee.
Yes.
uko bariko baramunyereka
Wananionyesha
yaratawe n'umugabo
aliachika na bwana yake, alitupwa na bwana yake.
uwo babyaranye ari ko numva Imana iza kuri we,
Yuko wapi? Nasikia Mungu akinizungumzia kuhusu mtu huyu.
ko ushobora kuba ari nawe, ariko si nawe gusa.
Yaweza kuwa ni wewe, lakini sio wewe tafadhali.
Wewe pekee.
Nawe
Ni wewe.
n'abana baracyari bato,
Bado nyinyi watoto bado kiwango chao ni umri wa miaka ngapi?
afise igihe angana gute?
Oh.
Oya, wowe ni ndabona nk'uwo muntu afise umwana.
Mkubwa ni miaka 15. Naona mtu huyo ana mtoto wa kwanza bado nikiwa bado mdogo sana.
Sasa juu unabii wa masiku ushakuwa wingi,
Kubera ubuhanuzi bwabaye bwinshi,
kubera ubuvugishwa bwabaye bwinshi,
kwa sababu ya unabii tayari ulikuwa mwingi,
abarokore ntimukizere.
watu wa mliokoka tayari mlitupa imani.
Ariko si wewe, ni wewe,
Lakini sio wewe kweli. Ni wewe.
ni wewe.
Ni wewe.
None kubera ungora kandi
Kwa nini unanisumbua na wewe uko hapa?
amaze igihe kingana iki agutaye?
Imepita wakati mgani mume wako akiwa amekuacha?
Ukiwa 3 years.
Miaka 3.
Unaingilia mwa kanisa,
Unashiriki ndani ya hii kanisa?
ni mshirika hapa. Imana yambwiye
Mungu tayari aliniambia.
umaze igihe kinini uri kurarira.
Zimepita siku ukiwa unalia.
Imana yambwiye ngo wizere muri uku kwezi k'umunani
Mungu ameniambia kuwa uamini ndani ya mwezi huu wa 8 Mungu anataka kukumbuke,
Imana igira ikwibuke, kandi ashaka kuguhoza amarira.
na tena atakufuta machozi.
Kandi Imana yambwiye ngo
Na tena Mungu ameniambia kuwa ubadilike, usogelee Mungu sana kwa karibu.
uhinduke wegere Imana cyane, kuko ubufasha bw'Imana ubufasha bwawe buri ku Mana.
Usaidizi wa kwanza, namba ya kwanza huko kwa Mungu.
Hari n'abantu bahamagaye habura n'umwe yogira
Na tena kuna watu uliowafikiria kuwapigia na ukawapigia, hakuna yule aliyekusaidia.
ariko Imana yo mu ijuru yururukije ubufasha,
Lakini Mungu wa mbinguni ameshusha usaidizi kwako.
kandi uwagutaye azokugarukira, kandi azogaruka bimugora kugira ngo akore agushikire.
Na tena yule aliyekutupa atakurudia kwa mara nyingine, na tena atarudi kwako ikiwa inamsumbua kufika kwako.
Imana iguheza.
Mungu akubariki.
Murantunga akenshi iyo ndiko ndahanura sinjya nkunda kubahuka umuntu ngo ndamuhagurutse,
Wewe mnisamehe kidogo. Kwa mara nyingi ninapokuwa nikitabiria, sipendi kusimamisha mtu.
si uko mba ntamubonye by'ukuri,
Si kwamba mtu huyo sijamuona, nimemuona.
oya, kuko Imana yerekana
Hapana. Mungu anayeonyesha
ibibabona.
tayari.
Ibiganza dusenga,
Nyosha mkono wako tuweze kuingia kuomba.
ibi biganza bya Imana igiye kubishyiramo umugisha,
Mikono yako Mungu anaenda kuishushia baraka.
kandi
Na tena
Wimugwa ahantu uba,
Naona ukihamishwa sehemu ama mazingira uliyokuwa ukiishi.
sinzi aho uba.
Sijui unapoishi.
Imana igiye kukwimura.
Mungu anataka kuhamisha sehemu unaishi.
Ikindi, hari umuntu na mikrofoni, ninaona mtu
Kingine, kuna mtu mbona umuntu
mumeongea akakuahidia kitu.
muravuganye ariko akono akwangirije ibintu.
Amekuahidia kitu, maana uko na promise
Yes, akwemereye ibintu. Yes, appointment.
na appointment, lakini amekuahidia.
Yes, amemwahidi. Yes.
Ndio yeye ni Kiswahili unasikia?
Yes.
Lakini uwo muntu ni indyarya,
Lakini mtu huyo ni mnafiki sana.
ivyo yemeye ntiyabikoze.
Kile ambacho alichokikubali hakukifanya.
Aya, nisikie,
Unanisikiza?
unampata huyu?
Unamkumbuka mtu huyo?
Hari umuntu wagusezeraniye,
Kuna mtu aliyekuahidi vitu na tena vitu hivyo hakutimiza kwako,
ariko ibyo bintu ntiyabikora. Ariko ndiko ndabona Imana mu migambi yawe igira ikuduza,
lakini namuona Mungu katika mpango yake anataka akuinue,
Amen.
kandi Imana igiye kuguheza.
na tena Mungu anataka akubariki.
Sinzi ibintu ukora, ariko ndabona Imana iguha akazi keza.
Sijui ni vitu gani unasubiri kufanya, lakini naona Mungu akikupa kazi,
Amen. I receive.
Sinzi uko izobigenda.
sijui utapitia njia gani.
Kandi icya kabiri, ndiko ndumva Imana imbwira
Na tena cha pili kwako, nasikia Mungu akiniambia kuwa
ubwiza bwa mbere, ubwa kabiri bugiye kuruta ubwiza bwa mbere.
uzuri wa kwanza wa kwako, uzuri wa mara ya pili utazidi wa mara ya kwanza.
Hari amahirwe ya kabiri Imana igiye kugarura.
Yaani kuna bahati Mungu anataka rejesha kwa mara nyingine juu ya maisha yako.
Amen.
Inasikilizika hivyo,
Inaeleweka kweli?
Ndio.
maana hari ibyabanje
Kuna yale yaliyoanzia ndio.
havikuwa hakuwa,
Hakuna mwelekeo kwa hayo, haikusaidia kitu chochote.
lakini vya pili,
Amen.
bya kabiri bigiye kuza ari ikintu kinini cyane.
Mambo yatakuja kuzama makubwa juu.
Imana igiye kwiyereka, Imana igiye kwiyereka, Imana igiye kwiyereka.
Mungu anataka adhihirike kwako. Mungu anataka adhihirike kwako. Mungu anataka adhihirike kwako.
Kandi icya gatatu, Imana igukijije uburwayi bwo mu
Na tena cha tatu kwako, Mungu amekuponya maumivu ya tumbo.
umaze igihe wumva iyi pariti ya guca
Zimepita kipindi ukisikia sehemu ya hapa,
ugusa umeze nk'aho ari umuriro.
ukisikia kwamba ni moto sehemu hiyo, Mungu amekutibu.
Imana irakuvuye, kandi Imana yagukijije, kandi Imana igira ikwimura ahantu.
Na tena Mungu amekuponyesha. Tena Mungu anataka kuhamisha sehemu ulikuwa unaishi.
Tuduze ibiganza dusenga.
Nyosha mikono tuweze kuomba.
Ndakwinginze, niba wicaye uhaguruke
Nakusihi hata kama umeketi, naomba ukasimame niweze nikaombe na wewe
nsengane nawe. Uyu munsi,
siku ya leo.
ejo nzotangura kwigisha.
Kesho ndio nitaanza mafunzo ya kufundisha.
Nyemera uduze ibiganza,
Niruhusu unyoshe mkono wako.
nyemerera uduze ibiganza,
Niruhusu unyoshe mikono yako.
ngira nsenga,
Nataka nikachangie kuomba na wewe.
ukinge ku maso
Ufunge katika macho yako.
mu izina rya Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo.
mu izina rya Yesu,
Katika jina lako Yesu Kristo.
mu izina rya Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo.
mu izina rya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Umuriro w'Imana,
Moto wa Mungu.
umuriro w'Imana,
Moto wa Mungu.
umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana,
Moto wa Mungu. Moto wa Mungu. Moto wa Mungu.
umuriro w'Imana,
Moto wa Mungu.
umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana.
Moto wa Mungu. Moto wa Mungu. Moto wa Mungu. Moto wa Mungu.
Ndiko ndabona
Naona nyakati zisizo za kawaida.
Ibera ukinge ku maso wangiriza imbaraga.
Niruhusu funga macho yako, pokea nguvu.
Natesheje agaciro
Nimetupa, nimesambaratisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
kikolema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ay, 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 ay.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yes.
Yesu,
Hari umuriro.
moto wa Bwana.
Fire in the name of Jesus.
Hallelujah.
Fire in the name of Jesus.
Moto katika jina la Yesu.
Fire in the name of Jesus.
Moto katika jina la Yesu.
Ndategeka imbaraga zose zafashe ubuzima bw'uyu mugabo.
Naamuru nguvu zote za kiulimwengu kwa maisha yako. Achilia.
Imbaraga zose zafashe ubuzima bw'uyu mugabo.
Nguvu zote zimeteka maisha yako.
Rekura!
Achilia.
Rekura!
Achilia.
Rekura!
Achilia.
Rekura!
Achilia.
Rekura! Rekura!
Achilia.
Yeah! Rekura!
Achilia.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto wa Bwana.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto wa Bwana.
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 Izina rya Yesu, izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hari imbaraga mu maraso ya Yesu, hari imbaraga mu bushobozi.
Kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu. Kuna nguvu ndani ya uweza.
Mpwemu Yera, Mpwemu Yera, Mpwemu Yera, genda, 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 kora kuri iyi mitima, koraho, koraho, koraho.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Tembea, tembea, tembea. Gusa nyoyo za watu. Gusa nyoyo za watu. Moto.
Fire!
Moto.
In the name of Jesus, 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 in the name.
Katika jina la Yesu Kristo. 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 Katika jina la Yesu Kristo.
Ndabona Imana ibohora abantu.
Naona Mungu akifungua watu.
Ndabona Imana iri kwirabohora.
Naona Mungu akifungua.
Imana iri kwirabohora abantu.
Naona Mungu akifungua watu.
Imana iri kwirabohora abantu.
Naona Mungu akifungua watu.
Erega hari umuriro.
Kuna moto katika jina la Yesu.
Fire in the name of Jesus. Ndabona umuriro.
Naona moto.
Ndabona umuriro.
Naona moto.
Ndabona umuriro.
Naona moto.
Ndabona umuriro.
Naona moto.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Ibyafashe inda birayirekura.
Nashika.
Ibyafashe inda birayirekura.
Naachilia.
Ibyafashe inda birarekura.
Yote naachilia.
Ndarekura umuriro.
Naachilia moto.
Ndarekura umuriro.
Naachilia moto.
Ndarekura umuriro.
Naachilia moto.
Ndarekura umuriro.
Naachilia moto.
Rimwe, kabiri, gatatu.
Moja, mbili, tatu.
In the name of Jesus.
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 Katika jina la Yesu Kristo.
Umuriro w'Imana.
Moto wa Bwana.
Umuriro w'Imana.
Moto wa Bwana.
Umuriro w'Imana.
Moto wa Uwezo.
Ubushobozi. Ubushobozi.
Uwezo.
Ubushobozi.
Uwezo wa Bwana.
Ikintu cyose cyafashe.
Chochote kilichokamata.
Ikintu cyose cyafashe destiny y'umuntu.
Chochote kilichokamata.
Cyafashe destiny y'umuntu.
Kilichokamata.
Achilia.
Achilia.
Rekura.
Achilia.
Rekura. In the name of Jesus.
Achilia. Katika jina la Yesu Kristo.
Rekura.
Achilia.
Fire.
Moto.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Rekura ubuzima bw'abantu b'Imana.
Achilia maisha ya watu.
Rekura.
Achilia.
Rekura.
Achilia.
Rekura.
Achilia.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Bohoka.
Achilia.
Funguka.
Kuwa huru katika jina la Yesu.
Duza ibiganza, duza ibiganza.
Nyosheni mikono yenu, nyosheni mikono.
Ndabona imbaraga z'Imana.
Naona nguvu za Mungu.
Ndabona imbaraga z'Imana ziriko zirabohora.
Naona uwepo wa Mungu akizungumza. Achilia.
Ye.
Yeye.
Rimwe, rekura.
Moja, achilia.
Rekura ubuzima bwe. Rekura ubuzima bwe.
Achia maisha.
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 In the name of Jesus.
Achia maisha. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Arabohoka, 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 arabohoka.
Katika achilia, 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 achilia. Funguka.
Arabohoka.
Achilia, achilia.
Iterambere rye. Rekura, rekura, rekura.
Unafunguka.
In the name of Jesus.
Achilia, achilia.
Rimwe, kabiri, gatatu.
Mbili,
Yes.
Yesu, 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 Yesu.
Yes. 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 Rimwe, rimwe, rimwe.
Moja, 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 achilia.
Dayimoni rekura. Destiny.
Mbili, achilia.
In the name of Jesus.
Yesu Kristo.
Yeah.
Yeah.
Asante Yesu, asante kwa nguvu zako.
Asante Yesu. Asante kwa nguvu zako.
Urakoze Mwami Yesu, urakoze Yesu, urakoze Yesu.
Asante Mfalme Yesu. Asante Mfalme Yesu. Asante Mfalme Yesu.
Agomba kuba mu buzima bwe, agomba kuba mu buzima bwe.
Anafahamisha katika maisha yake. Anafahamisha katika maisha yake.
Izina rya Yesu arinjira mu buzima bwiwe, impinduka.
Katika jina la Yesu Kristo. Achilia maisha yake.
Izina rya Yesu, ndagarura agaciro k'uyu muntu, ndagarura agaciro kiwe, ndagarura agaciro kiwe, ndagarura agaciro kiwe.
Katika jina la Yesu Kristo. Peana thamani kwa huyu mtu. Narudisha thamani ya maisha yake. Narudisha thamani yake. Narudisha thamani yake.
Ababajwe igihe, ababajwe igihe, uramurekura, uramurekura, uramurekura.
Narudisha narudisha achilia, achilia, achilia.
Ababajwe igihe, ababajwe igihe. In the name of Jesus.
Narudisha achilia katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the name of Jesus.
Yeah.
In the name of Jesus.
Name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Tunakata, tunaachilia, tunaachilia moto, achilia, achilia maisha yake
Fire! Rekura, rekura. Ubuzima bwe bubabajwe igihe, bubabajwe igihe, ababajwe igihe. Iki ni igihe cyo kubohoka, iki ni igihe cyo kubohoka bidasubirwaho.
hii wakati wa kufunguka, huu wakati wa kufunguka.
Rimwe.
Achilia.
Yes!
Yesu, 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 afunguke, afunguke, achilia hatua maisha yake.
Yes! Yes! Nabohoke, nabohoke, iterambere ryiwe. Hey!
Hey, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema.
Yesu ni mwiza, Yesu ni mwiza. Hari imbaraga zibohora, hari imbaraga zibohora, hari imbaraga zibohora, hari imbaraga zibohora, hari imbaraga zibohora.
Kuna nguvu zinazofungua, kuna nguvu zinazofungua, kuna nguvu zinazofungua, kuna nguvu zinazofungua, kuna nguvu zinazofungua.
Muri Yesu harimo imbaraga, muri Yesu harimo imbaraga, muri Yesu harimo imbaraga.
Ndani ya Yesu kuna nguvu, ndani ya Yesu kuna nguvu, ndani ya Yesu kuna nguvu.
Senga, senga, tuzi
Omba, omba, inua sauti, inua sauti.
izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maisha yetu, maisha yake, maisha yake,
Ubuzima bwe bubohoke. Ya. Ubuzima bwe bubohoke, uramurekura, ubuzima bwe bubohoke.
maisha yake, mwachilie.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, bohoka, achiliwa, kuwa huru.
Urabohoka, urabohoka, umufashe igihe kinini, rekura.
Umepiga siku nyingi, achiliwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Wewe ni nani?
Wewe nani?
Wewe ni nani unapiga?
Tunamuuliza.
Amemkamata miaka mingi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sema wewe ni nani? In the name of Jesus. Wewe ni nani? Sema in the name of Jesus. In the name of Jesus. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unamwachilia leo.
Amen.
Leo atakuwa huru. In the name of Jesus.
Hallelujah. Amen.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hallelujah.
In the name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni nani? Utamwachilia. Umshike mzuri.
Amen.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
Wewe ni nani? Utatoka. Hey!
Hey.
Hallelujah.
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 Sema tumwachilie.
Anasema tuachilie.
Hey, mwachilie. Nyinyi wote sema mwachilie.
Mwachilie.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la
Nyinyi wote sema mwachilie.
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 In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Uramwachilia, uramrekura. Uramrekura.
Utamwachilia.
Hey!
Hey!
Sema fire.
Sema moto.
Sema fire. Sema fire. Sema fire. In the name of Jesus.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Moja, mbili. Wewe ni nani? Moja, mbili, tatu. Tacha. Mumwache tu. Mwache.
Mwache tu.
Mwache. Mwache. In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Mu izina rya Yesu Kristo.
Mumwachilie.
Mumureke, mwachilie.
Achia. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Shimama. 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 Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Moto.
Sema fire. Sema fire. Sema fire.
Fire.
Sema fire. Sema fire. Sema fire. In the name of Jesus.
Jesus.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mkombozi wetu.
Asante Mungu. Amen.
Pigania huyu binti, pigania huyu mama, maisha yake yakuwe mpya.
Amen. Amen. Yaachie huru.
Asante Bwana, ile yote imembo kama imwachilie katika jina la Yesu.
Asante Jehova. Ikamwachie katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi. Akingana nafungua watu hapa.
Amen.
Pandisha mikono yako. Sema Bwana Yesu, naomba leo nifungue.
Bwana Yesu, naomba leo ukanifungue.
Fungua maisha yangu.
Fungua maisha yangu Bwana.
Tangia leo niwe huru.
Kuanzia leo niwe huru Bwana.
Sema Bwana Yesu, fungua maisha yangu.
Bwana Yesu, fungua maisha yangu.
Tangia leo
Kuanzia leo Niwe huru.
Sema Bwana, Bwana Yesu, unifungue.
Sema Bwana Yesu, unifungue Yesu.
Sema Bwana Yesu, nifungue, nifungue, nifungue.
Bwana Yesu, niachie Bwana Yesu. Nifungue Bwana Yesu. Nifungue Bwana Yesu.
Haleluya!
Haleluya.
Ndakubita hasi ikintu cyose cyafashe ubuzima katika jina la Yesu.
Napiga chini chochote kitu kimekamata maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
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 Huyu mama atafunguka.
Huyu mama atafunguka katika jina.
In the name of Jesus. Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Fire! Fire!
Hey.
Fire!
Hey.
Fire!
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Afunguke.
Afunguke.
Afunguke katika jina la Yesu.
Afunguke katika jina la Yesu.
Ninaona nguvu za Mungu zinashuka.
Yesu. Hallelujah.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ugurura ubuzima bw'uyu mudamu.
Achilia maisha komboa maisha huyu mama katika jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu. Uhereye umunsi, uhereye umunsi, nabohoke, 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 nabohoke.
Kutoka siku ya leo. Kutoka siku ya leo. Na afunguke. Na afunguke. Afunguke. Afunguke.
Hey, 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 hey.
Hey! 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 Hey!
Izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Nguvu za Bwana.
Nguvu za
Funguka, funguka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unapiga siku mingi, utamwacha. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sema in the name of Jesus.
damu
Wewe ni nani?
Shemeji yake.
Wewe ni nani?
Shemeji!
Unataka nini kwa maisha yake? Sema in the name of Jesus. Wewe ni nani?
Mimi ni shemeji.
Unataka nini kwa maisha yake?
Akufe.
Akufe. Kwa nini akufe? Kwa nini akufe? In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
Fire in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Unataka nini kwa maisha yake?
Amen.
Wewe ni shemeji yake, si ndio? Unataka nini?
Nataka
Akufe ajili ya nini?
ako na nyota.
Ako na nyota, uliibeba, umebeba nyota yake.
Nimechukua nyota yake ya utajiri kwa sababu anataka kutajirisha ndugu yangu.
Kwa nini ma? Ndio. Ndio maana ukapigana naye. Sasa Yesu anakupiga leo, utamwacha leo. Umemfunga miaka ngapi?
Miaka 10.
Miaka 10. Huku unapigana naye. Ninakuamuru, nakuamuru,
Hata nimefanya umebomoa nyumba.
nataka akufe sasa. Utaenda, utamwachilia au mwachilie?
Simwachili.
Sema fire. Kanisa sema fire. Kanisa sema fire. Kanisa sema fire. Hautaenda, utaenda,
Nikienda nichukue kijana yake mkubwa.
utaenda, hauwezi. So, hauoni nako kama tumekuona.
Tunabadilishana na kijana yake mkubwa.
Unaona kama naye tumemwona. Sasa Bwana Yesu anakukujia.
Amen.
Utapigana na Bwana Yesu, utapigana naye.
Washinda kitambo.
Sasa tunashusha moto, achilia nyota yake.
Amen.
Toka,
Katika jina la Yesu.
toka, toka, toka.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Moja, mbili, tatu. In the name of Jesus. Piga Yesu makofi.
Hallelujah.
Piga Yesu makofi.
Hallelujah.
Niko naomba kila mtu yeyote iba nyota yake, kila kitu
Now, umuntu wese cyose bakwibye hejuru ya Yesu.
kisha katika jina la Fire in the name of Jesus.
Mu izina rya Yesu.
Moto toka mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Ninaona nguvu za Bwana zinashuka.
Kimbia maisha yako.
Ndabona uburwayi bwiruka mu buzima bwawe, ndabona uburwayi bwiruka.
Ninaona magonjwa yanakimbia. Haya, ha.
Hey, hey.
Hey. Pandisha mikono.
Zamura amaboko yawe.
Unataka kupona?
Urashaka gukira?
Nani anataka kufunguliwa?
Ushaka kubohoka?
Sema Bwana Yesu, na mimi nataka unifungue.
Sema Mana yanjye, ntabwo nataka unifungue.
Sema Bwana Yesu, na mimi nataka unifungue.
Bwana Yesu, nawe nsaba unifungue.
Sema haleluya.
Rudi kuinua imani.
Ninde muntu wumva byizeye ngo avuge ngo amen?
Nani ambaye ameamini aseme amena?
Iyi ndwara iri mu mubiri wawe,
Ugonjwa upo ndani ya mwili wako,
fanye utatoka.
ufanyie, ondoa, utatoka,
Vuga ngo utatoka, bizogenda, utakuwa huru.
utaondoka, utakuwa huru,
Uzosigara widege,
utaachiliwa huru,
uzosigara widege.
utaachiliwa huru.
Iyi ndwi uzosigara iyi ndwi uzosigara.
Hii wiki utabaki ukiwa huru, hii wiki utabaki kuwa huru.
Niko ndabwira n'abadukurikira
Natangazia na wale ambao wanatufuatilia,
bariko baradukurikiranira ku mbuga ngurukanabumenyi, iyi ndwi bazakira
wanatufuatilia online, hii wiki watapokea uponyaji.
ikintu cyose wibye, ikintu cyose wanyazwe, ikintu cyose
Chochote kitu utarejesha, chote ulichodhulumiwa, chochote ulichoibiwa utarejeshewa katika jina la Yesu.
uzokigarurira mu izina rya Yesu. Vuga ngo Mwami Yesu, ndagushimiye,
Sema Mfalme Yesu, ninakushukuru,
ndagushimiye ko waje kubohora,
ninakushukuru kwa ajili ya ufunguaji wako, ya kwamba umetokea kufungua, ya kwamba umetokea kufungua, ya kwamba umetokea kufungua katika jina la Yesu.
ko waje kubohora, ko waje kubohora, ko waje kubohora mu izina rya Yesu. Komera amashyi menshi Imana.
Pigia makofi mengi Bwana.
Ikintu cyose cyakuboshye kizokurekura.
Chochote kitu kilichokufunga kitakuachilia.
Ibyo Farawo yafashe byose azobirekura.
Yale Farao aliyokamata kwako yote atayaachilia.
Yesu abahezagire.
Yesu akawabariki.
Ndagusaba iki?
Ninakusihi
Uboneke.
basi uweze kuonekana.
Niba hari inshuti yawe ukaba uzi ko iboshwe,
Ikiwa kuna rafiki yako, ikiwa unamjua kweli amefungwa, ikiwa kuna mzigo ama hitaji ambalo unalo juu yake, basi mtumie mtu huyo, mwambie kuja huku,
ukaba hari umutwaro ufite, muntumirire, mubwire ati ngwino uhure, ngwino uhure na Yesu.
kuja mtumione Yesu.
Yesu yantumye muri iki gisagara,
Yesu ametuma ndani ya mji huu,
yarambwiye ngo ubuzima bw'abantu buzobohoka,
akaniambia maisha ya watu wengi itafunguka, na tena ishara mnaziona tayari.
kandi ibimenyetso mureko murabibona. Rero mukomere, kandi Yesu abane nawe
Basi kwa hivyo mkamae, na tena Yesu akazidi kuwa pamoja nanyi.
na hejuru.
Basi.
Azirikira ku birenge byiwe, numva amagambo ankomeza umutima wanjye uragukunda. Kandi uririmbe yewe shyanga ryera, kuko wavuyemo abami n'abatambyi, ukagera